Kama alivyosema ndugu Aaron, leo ni siku ya kipekee sana katika benki yetu ya ABSA Tanzania, lakini vile vile benki yetu mama ya ABSA Group pamoja na benki zingine zote za ABSA katika bara la Afrika, kwa sababu tunazindua kwa mara ya kwanza ahadi yetu ya chapa. Kwa Kiswahili chapa ni brand. Tuna brand yetu ya ABSA na hiyo brand inabidi iambatane na ahadi. Kama mnakumbuka, toka mwaka 2020 ambapo tuli introduce brand ya ABSA. Wakati ule tulikuwa tunaitwa benki nyingine. Mwaka 2020 tukaja na brand yetu ya ABSA, na mwaka jana tukapata kuzindua lengo letu kuu. Nafikiri baadhi yenu mlikuwa na sisi pale Mlimani City, tulikuja na lengo letu lile sema Empowering Africa's Tomorrow Together One Story at a Time. Lile lilikuwa ni lengo na bado linaendelea kuwa lengo. Lakini toka wakati ule tumekuwa tukijitafakari na ku consult wadau wetu wa ndani na wa nje kujaribu kupata ahadi, ni nini ambacho sisi kama ABSA tunawaahidi wateja wetu, ni nini ambacho sisi kama ABSA tunawaahidi jamii yetu hii ya Kitanzania na jamii yetu hii ya Afrika ambapo tunafanya shughuli zetu. Kwa hiyo tumefanya kazi kwa muda mrefu, tumeshirikiana na tumepata maoni ya wafanyakazi wetu, tumepata maoni ya wadau wetu, tumepata maoni pia ya wateja wetu. Na leo nafurahi kuchukua nafasi hii kusema kwamba ndio tunazindua kwa mara ya kwanza ahadi yetu kwa wateja wetu, ahadi yetu kwa jamii ya Watanzania, ahadi yetu kwa jamii ya Waafrika ambayo itaendana na chapa yetu. Kwa hiyo tunasema it's a brand promise ambayo tunaizindua leo, na Bwana Aaron baadaye ataelezea kwa kirefu process ambayo tumeipitia mpaka kufika hapa tulipo. Lakini ahadi hii ina reflect nini? Ahadi hii ina reflect lengo letu kuu. Ni nini kile ambacho tunataka kufanya? Sisi ni kina nani na tunataka kufanya nini katika biashara hii na katika soko hili la Tanzania? Kwa hiyo tumetumia muda mwingi sana kutafakari. Na kama mnavyojua katika maisha haya kila binadamu ana story yake. Toka kuzaliwa na mambo yote ambayo mtu anapitia hapa maishani katika jitihada zake zote, kila mtu ana story yake. Sasa sisi kama benki tulitaka kuleta ahadi ambayo ina connect na story ya kila mtu, ambayo itatuwakilisha sokoni, itaendana vile vile na chapa yetu, na ndivyo tutakavyotaka kujitambulisha na kujulikana kwamba sisi kama ABSA tunasimamia nini, tuko kufanya nini, na tunashirikiana namna gani sisi na wateja wetu na jamii na masoko yote ambayo tunafanya biashara zetu.
Kama mlivyomsikia alikuwa anaongelea kuhusu story. Tunaamini kwamba kila binadamu ana story yake, na tunaamini kwamba kila story ni muhimu kwa kila mtu. Hakuna story ambayo ni kubwa kuliko na hakuna story ambayo ni ndogo kuliko. Kila mtu katika maisha yake anavyozidi kukua na kuendelea ana story yake. Sasa benki kama benki tukasema ni kwamba kama tuko katika soko tunafanya biashara, ni kitu gani ambacho tunaweza tukaja nacho ili tuweze kumgusa kila mtu katika mahitaji yake ya kibenki, lakini vile vile kuelewa kwamba sisi tunathamini sana hizo stori zake katika kukua. Sasa tukirudi kwenye upande wa benki, siku hizi benki imekuwa ni moja ya maisha ya kila binadamu, ambao tunasema banking ni lifestyle sasa hivi. Na kwa sababu banking ni lifestyle, basi na sisi tuko ndani katika hiyo mchakato katika kila maisha ya binadamu kama benki. Na stori hizi ziko zimejikita kwenye namna nyingi sana. Kuna watu ambao wanahitaji mahitaji ya kibenki katika kusaidia kuendeleza maisha yao, kama kulipia school fees au ada za shule, kama kujenga nyumba, kama mnafahamu tunatoa mikopo ya nyumba, kama kufunga ndoa. Kuna wakati kuna mchakato ni mingi sana katika maisha, na yote hii inajikita vile vile kwenye maisha ya binadamu katika mahitaji ya kibenki. Sasa basi, benki kama benki leo tunataka kuzindua ahadi hiyo.
Ni namna gani tukuwa tunaonekana huko kwa kuelewa kwamba kila mtu tunathamini stori zao au stori yake. Na sisi hapo nyuma tulikuwa tuna kauli mbiu ambayo ilikuwa inasema Africanacity, ambayo ilikuwa inajikita sana ambayo tulikuwa tunasema tunamwezesha kila mteja kukidhi au kuweza kutatua matatizo yake ya kibenki. Sasa hiyo ikawa kidogo ina changamoto kwa upande wa uelewa. Tukasema namna gani tunaweza tukaiboresha zaidi ili ieleweke kwamba benki imesimamia nini na iko katika upande gani. Basi katika huo mchakato tukafanya utafiti kwa kwanza kwa colleagues wetu ambao ni wafanyakazi wa humu ndani, sio hapa tu bara la Afrika kama alivyosema mkurugenzi, kote ambapo tupo kama ABSA. Tukafanya utafiti na wateja, lakini vile vile tukafanya utafiti na wadau, ni namna gani hii neno Africanacity tunaweza tukaliboresha ili tukaeleweka. Basi katika utafiti huo tukaangalia zile chapa ambazo zinaeleweka duniani. Naweza nikatoa mfano mmoja tu, kuna chapa ya Nike. Wote tunaielewa chapa ya Nike. Na kila duniani unapokwenda utakutana na ile inasema just do it. Sisi kama benki tukasema na sisi lazima tueleweke duniani, bara la Afrika na Tanzania katika kutatua changamoto zote na kutoa huduma za kibenki. Kwa hiyo basi tukaenda tukasema kwamba ili kuconnect au kueleweka katika kila nyanja, tunaamini kabisa kuelezea story kunamgusa kila mwananchi na kila mwananchi ana story yake. Katika kufanya hivyo tukajikita kabisa kusema basi kama ndio hivyo, tutakuja na kauli mbiu au ahadi ambayo ndo brand promise ambayo tunaizindua leo, ambayo itakuwa inatutambulisha sisi ABSA duniani, bara la Afrika na Tanzania. Ahadi hiyo kwa leo nitaanza kwa lugha ya Kiingereza, tunasema your story matters. Ndiyo ahadi tuliyokuja nayo. Tunasema kwa nini your story matters? Kwa sababu tunaamini kabisa kila mtu ana story yake. Na hiyo tunaposema your story matters, labda ningetafsiri kwa Kiswahili vile vile. Tunasema tunathamini story yako. Na kwa nini tunasema tunathamini story yako? Kama nilivyoanza mwanzo, nasema kwamba hakuna story ambayo ni ndogo. Kila mtu ana story yake na kila story ya kila mtu ni muhimu. Na ndio maana tunasema sisi benki kama benki tunathamini story yako, lakini tukitoka nje ya hapo kwa ukubwa zaidi tunasema story yako ina thamani, sio kwetu tu, ina thamani kwako, kwa jamii inayotuzunguka, kwa jamii inayokuzunguka. Na sisi benki tunamwalika kila mteja aje tuweze kuandika story yake pamoja nasi. Kwa hiyo kwa ufupi zaidi tunasema your story matter. Tukitafsiri hiyo kwa ukubwa wake tunasema story yako ina thamani. Hiyo ndiyo ahadi tuliyokuja nayo, na hiyo ndiyo hiyo ambayo kampeni tutaenda kuieleza ili watu wazidi kuelewa. Kila unapoona story yako ina thamani, basi hiyo nina maana kwamba sisi kama ABSA tunathamini story za kila mteja, kila mwananchi, na tunapambana ili tuweze kutoa huduma zetu kwa kuhakikisha kabisa tunaandika hizo story zenu au story za mteja pamoja nasi. Asanteni sana, karibuni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.